Katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu asubuhi ya leo umetuamsha salama. Tumeiona siku hii njema ambayo Mungu umeifanya tukafurahi na kushangilia ndani yake. Asante Mungu kwa sababu ya siku hii. Tunaposhiriki neno lako Bwana, naomba kwa sababu ya wapendwa wote mahali walipo wakitusikia asubuhi ya leo, kila mmoja Bwana, walio kwa redio, walio katika mitandao, na Bwana wa majeshi wanaotufuata wakiwa ndani na nje ya nchi, I pray that God you bless them all. Naomba ya kwamba Bwana, neema yako Bwana ikawe juu ya kila mmoja wetu, tukauone utukufu na wema wako. Na siku ya leo Bwana, tunapotamatisha, tunapofika Sunday yetu ya mwisho ya mwezi wa tano, we want to give you praise, maana umekuwa pamoja nasi. Asante Mungu hata kwa ajili ya mwezi wa sita tunapoingia mahali pale, we shall prophesy and speak to the month of June that it shall be well with us. Asante Mungu kwa sababu neema yako Bwana imetutosha, fadhili zako Bwana ziko juu yetu. Tunakuabudu na kuliinua jina lako takatifu kwa sababu unaenda kutenda mema na makuu. Bariki kaunti yetu Bwana, tunazidi kuomba tukijua ya kwamba una mpango mzuri juu ya Laikipia, uko na mpango mzuri juu ya Kenya, uko na mpango mzuri Bwana juu ya Nanyuki na miji yote mahali watu wanatusikia. Tunasema baraka zako Bwana zikafuate viongozi wetu, zikafuate governor, zikafuate president, zikafuate viongozi wote Bwana walio katika utawala wa taifa letu. Our God, we pray that it shall be well with them. We pray that God, it shall be well with us all. It shall be well with our nation. It shall be well with Kenya. Tunasema it shall be well. Ha, amani itadumu Kenya, furaha itadumu Kenya. We shall live together as one to the glory and honor of your name. Father, we thank you and we honor your glorious name today. Tunaposhiriki neno hili Bwana, naomba tembea nasi katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen and amen. Basi msikilizaji wangu, ningelitaka tuendelee na somo ambalo tulikuwa nalo last Sunday juu ya maombi. Tulianza kujifunza juu ya maombi and I want us to go again into the text of prayer. Na tulikuwa tunajiuliza why pray, kwa nini tuombe? Why must we pray? Why must we pray? Nataka tuende katika kitabu cha Luka Mtakatifu. I want to read some scriptures in Luke chapter number 24, 22. Luka Mtakatifu sura ya 22. Tuende pale msikilizaji bio bio because of our time. Luke chapter number 22. Nataka nisome mstari wa 31, 32 na 4, alafu turuke 39. The Bible says, "Simon, Simon, Satan has asked to sift you all of you as wheat. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. When you have returned back, strengthen your brothers." But he replied, "Lord, I am ready to go with you to prison and to death." Jesus answered, "I tell you, Peter, before the rooster crows today, you will deny three times that you know me." Turuke mstari wa 39. Jesus went out as usual to the Mount of Olives, and his disciples followed him. On reaching the place, he said to them, "Pray that you will not fall into temptation." He withdrew about a stone thrown beyond them, and knelt down and prayed, "Father, if you are willing, take this cup from me. Yet not my will, but yours be done." An angel from heaven appeared to him and strengthened him. And being in anguish, he prayed more earnestly, and his sweat was like in drops of blood falling to the ground. When he rose from prayer and went back to the disciples, he found them asleep, exhausted from sorrow. "Why are you sleeping?" He asked them. "Get up and pray so that you will not fall into temptation." Why are you sleeping? Get up and pray. That is the subtitle of our message today. Why are you sleeping? Get up and pray. Maandiko inasema ya kwamba Yesu mara nyingi alikuwa anaamka usiku. Biblia inasema in Mark ya kwamba Yesu alikuwa anaamka kukiwa ungali na giza, anaenda mahali peke yake mlimani, anaenda kuomba.
I want to tell you, my brother, my sister, ya kwamba prayer is a lifestyle. Maombi inastahili kuwa lifestyle. Maombi haistahili kuwa ni kitu ya kustukia. Maombi haistahili kuwa ni kitu ya kuomba sairi unajisikia na sairi haujisikii unaachana nayo. Prayer is a lifestyle. Inastahili kuwa unaomba whether you feel it or not, you need to keep in prayer, kwa sababu ya mambo ambayo tunazungumzia hapa. Believers, watu ambao tunamjua Mungu, taifa ambalo linamjua Mungu, prayer is not an option. Hey, prayer is not an option. Hakuna multiple choice ya mtu kuishi kwa Mungu, either aombe ama asiombe. Prayer has no multiple choice. Prayer is not an option. Prayer is a must. Ndiyo maana Yesu alipofunza wanafunzi wake in Luke 11 aliwaambia when you pray. Hakusema if you pray, alisema when you pray, kumaanisha ya kwamba there is no option to that. Maombi ni lazima. We must pray kama tutaungana na mbingu, kwa sababu maombi italeta uhusiano wetu na Mungu. Mtu ambaye mnakaa pamoja naye, communication is compulsory. Hauwezi sema unajua Mungu, hauwezi sema mnatembea na Mungu when you are not communicating with him. Prayer is not an option. Prayer is compulsory. Uwe unasikia kuomba, maombi sio optional. You must keep on praying. Maombi, ndio maana the Bible says, pray continually, pray without ceasing. Maombi haikuwa ya kuomba saa ile kuko sawa, alafu mambo wakati haiko sawa unaachana nayo. Ukiangalia maandiko ambayo tumesoma hapa, Biblia inasema Yesu yuko karibu kwenda msalabani, anaita wanafunzi wake, anawaambia, Simon, Simon, shetani ameuliza awapepete kama ngano. Shetani mwenyewe anajua umuhimu wa maombi, mpaka anaenda, anajua hakuna kitu kinawezekana kama hajaomba. Anajua hawezi gusa Simon kama hajaomba. Anajua hawezi gusa wanafunzi wa Yesu kama hajaomba. If the devil knows how to pray, ndugu yangu, dada yangu, who do we think we are ya kwamba tusurvive bila maombi? Shetani akitaka kufanya chochote anaomba. I hand him ask. I hand him pray. The same word used ask is the same word used ask in Matthew chapter 7. Mahali nasema ask, it shall be given unto you. Shetani alikuwa anajua hakuna chochote anaweza kufanya kama hajakubaliwa na Jehova. And even today nataka tuelewe ya kwamba hakuna kitu shetani atafanya katika taifa letu, katika kaunti ya Laikipia, katika kaunti zote ambazo mnanisikia, ninatangaza hapa ya kwamba hakuna chochote atakachokifanya bila mpango wa Jehova. The devil has got no permission. Ndio sababu tumemzuilia kwa maombi, tunaendelea kumzuilia kwa maombi. Madhabahu aliyoinua ya kumwaga damu ya Wakenya, ya kuleta chuki ya makabila, tumesema haitafanya kazi. Tumeizuia kwa maombi. Tumesimama na kaunti zetu, tunasimama na taifa letu. Shetani hawezi fanya chochote kama hakijakubaliwa mbinguni. Ndiyo maana Yesu akasema, oh my God, chochote ambacho haujapanda king'olewe na mizizi yake. Na tunasema ya kwamba chochote ambacho Jehova hajapanda katika taifa letu hakitamea, hakitazaa, hakitapata matunda in the mighty name of the Lord. Wanaojitajirisha kwa vita, tunasema raundi hii hawatapata chochote. Wanaojitajirisha kwa kuchochea makabila kuchukiana, tunasema raundi hii hawatapata chochote. We are declaring peace over Laikipia. We are declaring peace over Kenya. We are declaring the peace of God. Kile ambacho ni mapenzi ya Mungu ndicho ambacho kitatendeka.
The Bible says, Shetani akauliza apewe nafsi za wanafunzi wa Yesu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Jesus is an intercessor, and I say even today Jesus is our intercessor. Aliposikia kile shetani ameuliza, the Bible saying, Yesu akamwambia Petro, niliposikia kile shetani anauliza, I also prayed. I also prayed. I also prayed. Ninajua kuna watu ambao wamekuombea vibaya, but I also pray that they shall be well with you. Ninajua kuna watu ambao wamelala katika vitanda zao wakiota vile ambavyo, my sister, my brother, unaweza kuangamia, but I also pray for you ya kwamba mambo itakuwa mema na wewe, mambo itakuwa mazuri na wewe. Waliomba, nasi tunainua madhabahu ya Jehova. I am praying for you ya kwamba hautakufa bali utaishi. I am praying for you that you shall be strengthened. I am praying for you that they shall be well with you. Petro akaambiwa na Yesu, nilisikia maombi yake shetani, nami nikakuombea, nami nikasimama na wewe. Nisikie mpendwa, hata uliyeniandikia message wiki hii ukiniambia ile mambo unapitia, I came here to tell you I am praying for you. Hata iwe namna gani, jirani hawataki kukuona, watu wanazunguka biashara yako waimalize. I am praying for you that that business shall rise. I am praying for you that family shall stand. I am praying for you that you shall prosper in the mighty name of Jesus. Yesu akasema, Petro, nimekuombea ya kwamba hata kuwe namna gani imani yako haitatingizika. Natangaza leo imani yako ndanda isitingizike. May your faith, my brother, not be shaken in the mighty name of the Lord. Tunaomba kukiwa sawa, tunaomba kukiwa hakuko sawa, kwa sababu kile ambacho kitatushikilia katika maombi is our faith. Be teaching this in the church of the ingredients of prayer. One of the ingredients of prayer is faith. Yesu alijua ya kwamba as long as Peter you have faith, you shall survive. As long as Peter uko na imani ndani ya Mungu, hata ukipepetwa utasimama. Ndio maana Kenya imesimama. Tuna watu walio na imani, hata tulipopepetwa tulisimama, hata tukipepetwa 207 tulisimama, hata tukipitia janga ya kiangazi bado tunasimama, tunasema we know our Redeemer liveth. Watu waliangalia nzige zikajaa Kenya, bado tukasimama. COVID ikakuja, bado tukasimama. Makanisa ikafungwa, tukaombea nyumbani, bado tukasimama. I am saying as long as Jesus is praying for us, we shall stand. And as long as we are praying, we shall stand. Mradi tunaomba mpendwa, mradi tunaomba na wewe, we shall overcome in the mighty name of the Lord. And whatever you are going through this morning, nataka uandike mahali na useme I shall overcome in the mighty name of the Lord. Nothing is permanent. Chochote unachopitia, it has an expiry date written on it. Kile unastahili kusoma ni usome the expiry date of that sickness, usome the expiry date of that trouble, usome the expiry date. Ninatangazia msikilizaji wangu, hata wewe uliye kwa machozi, I come to tell you ya kwamba machozi iko na expiry date yake, maana maandiko inasema Zaburi 30 ya kwamba weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Wakati ambapo tunaomba, we are telling God, get involved in our affairs. Ingilia mambo yetu, Leo naomba Mungu aingilie hiyo nyumba. Leo naomba Mungu aingilie hiyo biashara. Leo naomba Mungu aingilie. When we are praying, tunaambia let the divine intervene in the situation of men. We are telling the powers of heaven intervene in our affairs. Ndio maana tunasema wapendwa, when we are praying, let the will of God be done. Ni kwamba tunasema wacha nguvu za kiungu ziingilie uchaguzi wetu. Hatutarudi kulaumiana baada ya uchaguzi huu. Hatutarudi kusema hapana, mtu wangu hakushinda. Natangaza ya kwamba mtu wa Jehova, mtu aliyechaguliwa, maana Mungu anajua what Kenya needs, the person that God chooses. I guarantee you that man, that woman, that person from MCA is the one to win. Kwa sababu we are praying, God intervene in our elections, God intervene in our county, God intervene. Na Mungu ajuaye roho za wanadamu, Mungu anajua ni wangapi wanataka kuingia kwa manufaa yao wenyewe, na anajua ni wangapi wanataka kuingia ili kusaidia taifa letu. We are praying, God intervene in our situation. That is the purpose of prayer. And when God has done it, we shall gather together again kumwambia Bwana, we thank you kwa sababu Mungu umeona vyema fulani awe MCA, fulani awe governor, fulani awe president. God will give you praise. I am saying when we pray, we are allowing the heavens, we are allowing the supernatural to intervene in our situation. Mama, unapoombea nyumba yako ni kwamba unasema let the heavens intervene, wacha mbingu ziingilie, maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Kura yangu ni moja, yako ni moja. Kwa nguvu zetu hatuwezi. What we are saying, let the heavens intervene, maana mbingu zikiingilia, kibali kiwe juu ya mtu, we have no reverse. Listen to me, unapoomba kwa nyumba yako, my brother, God I pray come in. Kile unasema ni kwamba Mungu ingilia, ufanye mapenzi yako. Maana mara nyingi kuna watu wanaomba, Baba, ninaomba, nimekutana na watu ambao hata nyumba zimevunjika wakati maombi ilijibiwa. This is amazing, ya kwamba kuna watu walikosana kwa sababu Mungu ameingilia, na mtu anasema mimi sikuwa natarajia hii. Listen to me, wakati unapoomba ni kumwambia Mungu, intervene in this situation. Come Lord and do your will. Mungu akiingilia, anaingilia kama Mungu, si kama mwanadamu. Mungu akiingilia situation fulani, aingilii kama mwanadamu, anaingilia kama Jehova. Ndio maana kuna mambo ambayo Mungu unaweza muomba ayafanye, alafu ushindwe kwa nini imefanyika namna hii. It is because you asked him to come and he came. Hallelujah. Please, if you're not ready for the hand of God, don't pray. Kama hauko tayari kwa mambo kufanyika opposite of what you think, please don't pray, kwa sababu saa yote Mungu hatafanya kile unataka. Unaweza kuombea mtu akufe, badala ya hiyo Mungu ashuke aseme I came here kwa sababu huyu mtu si mwaka huu. What are you saying? God, intervene in my situation. Intervene in the situation of my enemies. Kuna mtu ambaye anaenda anaomba, God intervene, angalia vile maadui zangu wamenifanya. God I pray, kuja wewe mwenyewe na usitumane, ona hawa maadui wangu Bwana. Kumbe Mungu akikuja yeye anasema sitaki wakufe, nataka waishi waone baraka zangu nikikubariki. When you are praying, let the will of God be done. Yesu alisema namna gani? Thy will be done, not I. Anaambia wanafunzi wake twendeni maombi, wanaenda kuomba, wanalala. That's where our message is today. Anawauliza, why are you sleeping? Get up and pray. Hii ndio wito Mungu amenituma nao kwa wasikilizaji wetu wote. This is not time to sleep, it is time to pray. This is not time to sleep, it is time to pray. Kinachonishangaza, Sio kwingine, kila mahali, hata kwangu, hata kanisani kwetu, mikutano ambayo watu hawaendi ni mikutano ya maombi. They will come for meetings. Waambie leo ni siku ya sijui nini ya kuimba mpaka asubuhi, watu watajaa. Waambie watu leo ni siku sijui ya kutoa ushuhuda, people will be there. Mwingine atashuhudia ushuhuda hata ueleweki kwa sababu ni siku ya ushuhuda. But call people for prayer, my friend. Jesus is asking, why are you sleeping? Kuna watu wanasema intercessor, I am an intercessor. Where are you interceding from, my sister? Where are you interceding from, my brother? Where are you interceding from? Maana huwa napenda kuambia watu ya kwamba unapokaa na watu wakiomba, ndio unajua we si mwombezi. Kuna watu huomba. Unapotembea na watu ambao wanaomba, ndio unakuja kugundua there are people in this nation who pray. Dada mmoja nilimshauri nikamwambia, dada, kuna mahali kuna prayer center, go there for some days and pray. Aliporudi akaniambia, pastor, mimi nimeishi kufikiria huwa ninaomba, nimekuta una watu uombaga, iko watu wanaomba. I am praying. Why are you sleeping? This is the question ambayo Mungu amenituma niulize wasikilizaji wetu leo. Why are you sleeping? Get up and pray. Dada, usilale ukisema kwako kunawaka moto. Get up and pray. Usikae hapo ukisema sina kazi. Hey, get up and pray. Usikae hapo ukisema boma yangu haikaliki. Get up and pray. Prayer answers all things. Prayer is your solution. Solution yako sio complain. Solution yako si kulalamika. Get up and pray. Murmuring is not your solution. Watu wa Israeli, they murmured in the wilderness, wakakosa kuingia Canaan. Get up and pray. Wacha kulala ukisema hapana, watu wote wako hivi. Get up and pray. Yesu anauliza wanafunzi wake, why are you sleeping? Get up and pray. Why are you sleeping? Get up and pray. Hata saa hii kuna mtu ataenda kanisani, but you are still sleeping. Unangojea lisali la maombi liishe. I see people come to church. Wengine walijua kutime ya kwamba masaa ya maombi imeisha, sasa tutokelezee saa ile pastor ameanza, ndiposa atuwekelee mikono. Hey, get up and pray, my brother. Get up and pray, my sister. Kuna mahali ambapo hatutaweza kukufikisha. You must have a personal connection with your God. You must have a personal connection with your God. Jana nikitoka Nairobi kulikuwa na wadada wawili kwa gari, hata siwajui vizuri, lakini nikawabeba tukitoka maombi, na walipokuwa kwa kiti ya nyuma wakipiga story, nikasema kumbe hii mambo sio kwetu peke yake. Yani nikasikia wakiongea ka story, wakasema vile kwao kama kwetu tu wako na ibada mbili, and one was telling the other one ya kwamba kuna watu amerealize wanakuja ibada ya kwanza, wana time the last 20 minutes. The last 20 minutes ndizo wanakuja, wanatokelezea, alafu wanakuja wanatoa sadaka, wanaondoka. Pastor ametuombea. Listen to me. Maisha ya maombi is personal relationship with your God. I say this, it is about a personal relationship with your God. Na wakati kanisa tutagundua mambo haya, ndio tutaacha kusema wahubiri ni waongo, ndio tutaacha kusema wahubiri ni conmen. Unakoniwa ukiwa wapi? Kwa sababu hautaki kuomba, unatafuta solution za haraka haraka, unatafuta nani atanitolea kaunabii ka haraka haraka hapa, nimpelekee tu kuku mweupe alafu shinda zangu ziishe. Utadanganywa, utaishi kudanganyika. Nani ataruka juu ya kichwa changu mara mbili? Juzi nimeona videos ambazo mambo inafanyika kanisani machafu, kwa sababu watu hawataki kuomba. Watu wanachukuliwa advantage kwa sababu hawataki kujiombea. Watu hawana nafasi ya kuomba, wanatafuta quick fix things. Listen to me. Whether maombi itachukua mwaka mmoja, tutaiomba.
Ikichukua miaka 2, continue. Regularity in prayer is important. Persistent in prayer is important. Tunastahili kuamua, dada yangu, nothing will just happen. Why are you sleeping? Get up and pray. Get up and pray. Ninaambia watu kanisani, mimi naamini Mungu, tuondoke katika viwango za kuja kanisani kuombewa, tuje tuombe. Huwa naambia watu, if all the people ambao wanaingia Redeemed Gospel Church today, nyote mungekuja leo mkiwa mnasema tunaenda kuomba, na wewe ile kanisa unaenda, watu wajikaze Nyahururu, Rumuruti, mahali unaenda, uende pale kuomba. Ukifika pale anza maombi, hiyo nyumba iwake moto, hakuna mchawi atakanyanga hiyo eneo yenu. You shall take dominion over that place. Why pray? Tulisema Sunday number 1, we pray kwa sababu prayer is a command. Ni amri tumepewa. Prayer is a command. It is not a request from believers. Sisi ndio tutahakikisha ya kwamba mapenzi ya Mungu inatendeka hapa duniani. Unless we pray, God will not intervene. It is a command that we pray. Number 2, tukasema prayer permits the spiritual to intervene in the physical. Maombi uruhusu hiyo ofisi yako kiongozi wetu, hiyo ofisi yako manager, hiyo ofisi yako mwalimu, kama unataka mbingu ziingilie, then pray. Tell the spiritual, tell the power of God. Mwambie Mungu, ingia kaa na mimi kwa hiyo ofisi. Utatafuta frown hautaikosa. Hata wale watu walipanga kuja kukugombanisha kesho, wanafika kwa mlango wanachanganyikiwa, wanakuambia nilikuwa nakuja kukusalimia. Mimi nimeambiwa mara nyingi, fulani amesema atakukuta, fulani amesema atakukuta. Mimi naambia Mungu, I want you to cover me with your glory. Mtu anakuja yule nilikuwa naambiwa amewaka, anakuja. Akifika hapo ananiambia, Bwana asifiwe pastor, uko mzima, unaendelea vizuri, nilikuwa nakuja kukusalimia. Let me tell you, prayer waters down everything. If you want God in that office of yours, pray. Unataka Mungu kwa hiyo nyumba, pray. Unataka Mungu kwa hiyo biashara, pray. Unataka Mungu kwa kanisa, pray. Unataka Mungu mahali pote unaenda, pray. Omba, kwa sababu maombi itafanya Mungu aingilie mambo yako. Number 3, tulisema ya kwamba maombi, prayer will align you with the will of God. Maombi itakuweka kwa mpango. Tulisema ya kwamba it is in the will of God. No eye has seen, no ear has heard. 1 Corinthians 2:9. Neither has it entered the heart of man. Kile ambacho Mungu amekusudia kutendea watu wake, it is only revealed to us in the spirit in prayer. Listen to me. Prayer will align you. Mara nyingi tunafikiria vile ambavyo tunaomba, kuna mambo tunageuza Mungu. You can't change God. Mawazo, Jeremiah 29 verse 11, mawazo ambayo Mungu ako nayo juu yako, my brother, my sister, haujayajua hata nusu, haujayajua hata kuota. Mawazo ambayo Mungu ako nayo juu yako ni makubwa, ni mazito. Biblia inasema hatuwezi kuyawaza. He is able to do exceedingly abundantly, far above, more than we can ever ask or imagine. Wewe unafikiria mambo ya kupata chakula ya usiku wa leo. Mungu anafikiria vile ambavyo unastahili kuwa umejenga ghorofa. Wewe unapofikiria vile ambavyo utakuwa na hiyo pikipiki unaendesha milele, unasema Mungu nakushukuru kwa sababu ya hii pikipiki yangu nitakuwa nayo milele. Kumbe Mungu amepanga, my brother, ukae nayo tu 6 months akupeleke viwango zingine. Mungu amepanga ukae kwa hiyo biashara. Leo unasema mimi kazi yangu ni hii ya kioska, na unasema oh yes, mimi nitaishi kwa hii kioska, mimi hii ndio maisha yangu, hata familia yetu hawafanyangi zaidi ya kioska. Kwa mawazo ya Mungu pengine anasema